Hi guys, mambo vipi? Mpo poa? Habari zenu? Nataka niwasaidie kitu kimoja kuhusiana na mmea ambao upo common sana katika jamii zetu za kila siku, yaani karibu kila familia wanao mmea. Nataka nizungumzie kuhusiana na mmea wa mchaichai. Mmea wa mchaichai unaitwa lemon grass, kwa kizungu unaitwa lemon grass. Nataka nizungumzie huo mmea una faida gani kwa kuku, lakini pia najua wewe unajua kwamba mmea wa mchaichai una faida hata kwa familia zetu, sawa eh? Kwa maisha ya kibinadamu namaanisha. Welcome back to my YouTube channel. This is Kadala TV all the way from Tanzania, the house of Tanzanite minerals. Only Tanzania you can find that minerals. If you find it anywhere, just you know that they are just collecting it from Tanzania. We are blessed. We are blessed. Sasa nataka nikupe namna ya kutumia mchaichai. Nitakupa namna ya kutumia mchaichai kwa kuku. Najua kwa binadamu watu wengi wanajua mchaichai una faida kubwa sana kwa binadamu. Sasa kwa kuku mchaichai unatusaidia nini? Mchaichai ni tiba nzuri sana kwa kuku. Mchaichai ni kama mboga za majani tu unavyowapa kuku. Kwa hiyo unaweza ukachukua ule mchaichai ukaufunga hivi, alafu ukawaning'inizia pale, wakawa wanaudonoa. Na kuku ili aweze kula majani lazima umzoeshe, umfunze kuanzia akiwa mdogo. Mara nyingi huwa nashauri akiwa anaingia mwezi wa 3, anza kumfundisha kula majani. Anza kumfundisha kula majani, awe familiar na grasses, awe familiar na green vegetables. Awe familiar na green vegetables. Hiyo itamsaidia sana huyo kuku wako kustawi. Anastawi kweli. Kumbuka majani mengi yana vitamini, yana madini. Kwa hiyo huyo kuku utakuwa umemsaidia sana. Sasa niko hapa kukusaidia wewe uweze kujua faida za chache tu za mchaichai kwa kuku. Faida ya kwanza kabisa, mchaichai una vitamini. Vitamini ambayo inamfanya kuku awe na hamu ya kula chakula. Yaani ukimpa mchaichai una play part ya vitamini kama zile Amin Toto au zile kina News Chiki, zinasaidia sana kumfanya kuku awe na appetite ya kula. Hata wewe unajua ukiwa unakunywa chai ambayo imewekwa mchaichai, unasikiaje ladha yake? Inakuvutia kula, si ndio? Vile vile na kwa kuku. Lakini faida ya pili ya mchaichai kwa kuku, hufukuza wadudu bandani. Inafukuzaje wadudu bandani? Mchaichai unafukuza wadudu bandani kutokana na ile harufu. Ile harufu kuku yule akila inaingia tumboni. Baada ya digestion, anapotoa kinyesi, kinyesi kile kinakuwa na harufu. Lakini yale majani ukiyafunga mle bandani, tayari ile harufu inazalisha kemikali ambazo zinaenda kuangamiza wadudu pale bandani. Nazungumzia mchaichai huu wa kawaida jamani, kwa kuku. Lakini pia huongeza kutaga mayai kwa sababu ndani ya ule mchaichai kuna madini ndani yake. Kwa hiyo kuku wako yani sio kwamba unawapa leo kesho aanze kutagia majani. Jamani, ni kitu ambacho ni endelevu. Uwe unapenda unawapa walau mara mbili kwa wiki hivi, walau mara tatu kwa wiki hivi, unawapatia patia. Yani usikae sana. Kwa hiyo pamoja na msaada wa chakula chenye virutubisho na nini, na huo mchaichai unachangia yule kuku kuweza kutaga vizuri, akakupa mayai, hata kudisappoint katika utagaji wa kuku wako, pamoja na zile mixing zote ambazo tumewahi kuzizungumzia. Kwa hiyo mchaichai utaongezea uboreshaji katika kutaga mayai. Sawa eh? Lakini mchaichai pia unavompa kuku inaweza ukatumika kama kinga kwa ajili ya gomboro, kutibu, kukinga gomboro. Kumbuka hizi chanjo ambazo tunatoa kwa kuku wetu, Newcastle, gomboro, ndui, kwa kawaida, yani magonjwa yote yanayosababishwa na virus hayana tiba. Tunajaribu jaribu tu. Unajua hata tunaposema virus wa mafua, mafua ya ndege, sio kunakuwa hakuna tiba, watu wanajaribu jaribu tu. Ametokea hapa ile corona, tumehangaika. Virus ni ngumu sana kuwatibu. Kwa hiyo magonjwa yote yanayosababishwa na virus mara nyingi huwa tunabahatisha. Na unakumbuka corona tumetibu sana na majani corona. Msaada mkubwa wanadamu wameupata kwenye corona kupitia majani. Na hapa nazungumzia majani ya mchaichai. Na katika tiba ya corona machaichai pia yalitajwa na watu walitumia. Sawa, kujifukiza na kunywa.
Kwa hiyo inasaidia sana kukinga magonjwa kama gomboro, Newcastle. Haya tunayadhibiti kwa kumkinga yule kuku kabla hajawa attacked, yaani kabla hajawa attacked na yale magonjwa ndipo tunawakinga. Lakini anapokuwa tayari anaugua, kumtetea huyo kuku inakuwa ni kazi sana. Kwa hiyo ndio maana anasema jenga tu mazoea, kama unao mchaichai, kama huna tafuta, panda hapo nje jamani. Utashinda hata kumwagilia mchaichai tu kweli? Panda hapo nje ili kusaidie baadaye wewe kuweza kutumia kwako mwenyewe, lakini na mifugo yako. Inafukuza hata wadudu, haya manyoka nyoka nini, ile harufu ile inawasumbua wadudu. Lakini pia inaondoa sumu mwilini kwa kuku. Kwa nini sumu mwilini kwa kuku? Kuku wanakunywa chemicals nyingi sana kutoka viwandani. Sasa zile chemicals zile ni sumu. Hata sisi tunakula mavyakula ya masupermarket ambavyo vimekuwa processed viwandani, tunapata sumu, na ndio maana anasema kunywa sana maji, utumie sijui nini, dawa za kuondoa sumu mwilini. Kwa hiyo mchaichai kwa kuku unamsaidia kuondoa sumu. Unapoondoa sumu kwa mwili wa kuku, ukija kuchinja wewe kuku wako, unakula kuku salama, safi na salama, na kuku ambaye yuko very fresh and sweet. Mnyama yoyote ukimlisha majani mengi, nyama yake ni nzuri sana. Hata kama ni wa kisasa, ukimlisha majani mengi ana turn into kuwa kuku wa kienyeji, au anakuwa mnyama, nyama ile imetokana na mnyama wa kienyeji na sio wale wa kisasa. Majani, mlishe nguruwe majani. Kazana kumlisha nguruwe majani pamoja na pumba na nini, mlishe majani, njoo mchinje uje kula, utaniambia. Hata kuku Sasso, oh my God. Mungu anipe tu mtaji niingize Sasso tena jamani, yani natamani. Maana sasa wananipaga raha, wakifika miezi ile miwili, wanapoanza mwezi wa tatu ukiwatoa nje nyumba yako inakuwa kama imepata pambo hivi. Yaani wanazagaa kote kote, ukipita huku unasikia raha yani. We. Kwa hiyo mchaichai unasaidia kutoa sumu mwilini. Lakini pia kuku wanakuwaga na mauvimbe kwenye miguu, humu ndani, tumboni, wapi wapi, kutokana na magonjwa mbalimbali, hasa wakikosa chanjo ya ndui kwa wakati. Kuku anakuwaga na mauvimbe. Mchaichai unaenda kutibu ule uvimbe kwa kuku. Sasa nimesema sio unamnywesha leo kesho kuku kapona. Hata wewe ukiwa unaumwa leo unakunywa dawa, baadaye dozi daktari anakuambia urudie urudie, mpaka baadaye unakuja una recover. Kwa hiyo fanya mazoea ya kumlisha huyo kuku, kufanya nini? Kula hayo majani ya mchaichai. Lakini pia inasaidia mmeng'enyo wa chakula, kurahisisha mmeng'enyo wa chakula, digestive system, eh? Ile kurahisisha mmeng'enyo wa chakula. Unakula chakula, unaweza ukala chakula unasema tumbo langu naona tu gumu, tumbo langu sio gumu. Chakula ulichokula, mashine zako ndani hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo unatakiwa utafute minsi ya kufanya mashine zako ziweze kufanya kazi vizuri.